Mechi ilikuwa vipi? Nini maoni yako? Nini mtazamo wako?
Mechi imekuwa kama watu wengi ambavyo walikuwa wametajia, matumizi ya nguvu yalikuwepo pale. Na haikushangaza japokuwa kipindi cha kwanza kidogo Yanga sidhani kama mwalimu wao aliwaelekeza wacheze vile, kutokana na kiasi kikubwa. Hata ukimsikiliza mwenyewe Cedric Kaze baada ya mchezo kukamilika alikwambia kwamba kipindi cha kwanza wachezaji wa Yanga walijaribu kufuata aina ya mchezo ambao walikuwa wanaucheza Prison. Ulikuwa unaona kipindi cha pili kidogo kuna baadhi ya mambo yalibadilika, haswa baada ya Prison kuweza kufunga goli ambalo limetokana na set pieces. Mimi sitaki kuwalaumu sana walinzi wa Yanga kuweza kuruhusu goli lile. Kuna magoli ya aina mbili ambayo yani ni ngumu sana kuweza kuyazuia, na sio kwa timu zetu tu za Tanzania na hata kwenye timu za barani Ulaya. Kuna magoli yanayotokana na counter attack na magoli ambayo yanatokana na set pieces. Haya magoli ya aina mbili mpaka sasa hizi timu nyingi sana bado hazijaweza kupata dawa yao. Lakini mimi ninachokiona kikubwa ambacho kimewanyima leo Yanga ushindi, inawezekana kukosa baadhi ya wachezaji. Ulikuwa unawaona kwanza walikuwa hawachezi kama mechi nyingi ambazo zilizopita, mwelewano kwenda mbele ulikuwa ni mdogo sana, na hiyo inachagizwa na vitu viwili. Kwanza ubovu uwanja ulikuwa mbovu kweli kweli, ulikuwa unaona nadhani ilinyesha mvua, ulikuwa unauona uwanja umejaa matope, kwa hiyo mpira ulikuwa hauendi vile ambavyo inatakiwa. Mchezaji anaweza akapiga pasi ikaishia katikati isifike kwa mlengwa. Lakini vile vile na ukabaji wa Prison. Yanga mara nyingi sana wanautumia upande ambao wanacheza Tuisila Kisinda kama ndio silaha yao ya kuweza kutengeneza mashambulizi. Ulikuwa unaona Prison wana Benjamin Asukile kwenye upande huo, mchezaji ambaye wanamuamini sana, lakini haikutosha. Walikuwa wanafika hadi wachezaji watatu. Tuisila Kisinda akipata mpira, walikuwa wanaona upande wa Benjamin Asukile saa nyingine wanafika hadi wachezaji watatu kwenda kumkaba Tuisila. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inawanyima Young Africans kuweza kutengeneza mashambulizi. Lakini sasa hizi wana Ntibazonkiza ambaye anashambulia kutoka katikati, ni hatari. Lakini unajua Prison kama kuna sehemu ambazo wana uwezo wa kuzuia vizuri ni kwenye eneo la katikati. Yaani kama utajaribu kuwashambulia kutokea katikati, utapata tabu sana kuwa open up. Na ndio maana umeona leo Ntibazonkiza hakuwa na hatari sana tofauti na goli ambalo amelifunga. Kuna chance mbili tatu hivi alitengeneza, lakini bado hakuonyesha ubora ambao aliuonyesha kwenye mechi dhidi ya Dodoma, ama hakuwa na ule ubora ambao aliuonyesha kwenye mechi dhidi ya Ihefu.
So Dakta Anuari, mzee wa takwimu wewe, na bila shaka unatupa takwimu sana mechi zinavyochukua nafasi hapa Dar es Salaam, lakini pia jicho lako la mbali katika kutazama kupitia TV, pengine nini ambacho umekiona kwa pande zote mbili?
Ni mchezo ambao umegawana vipindi, yani kuna kabla ya goli la Prison na baada ya goli la Prison, ni vipindi viwili tofauti.
Ndio.
Ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga hawakuwa comfortable sana kwa sababu ya mvua na uwanja, na pia ukiangalia mwalimu alianza na Faridi. Faridi kwa mipira ya juu au power play, Faridi huwezi kuona ubora wake.
Ndio.
Na hata Ntibazonkiza kipindi cha kwanza hakuwa katika ule ubora kwa sababu ilikuwa mipira inatupwa, na aina ile ya mipira Prison ni kama nyumbani, yani wanafurahi kwamba okay, nataka tucheze mpira huo, twende kazi, twende juu, twende chini, wanakuini ule mpira, wanaurejesha ulikotoka. Na kuna muda ulikuwa unamuona mwalimu Kazi afoka kabisa kwamba haiwezekani kila mpira unaenda na kurudi vile vile. Kwa hiyo hii iliwaathiri sana sana Yanga.
Ndio.
Na Prison walikuwa vizuri, walifanya mashambulizi mpaka dakika 30 walikuwa wamepiga shot on target 3. Na hizo shot zote on target zilikuwa ni zilimfanya Metacha afanye kazi ya ziada. Alifanya save 3 mpaka dakika 30. Kwa hiyo kuongoza kwa Prison mimi kwangu sikushangaa kwa sababu wali deserve kuongoza.
Ndio.
Lakini lile goli nadhani liliwarudisha mchezoni Yanga na wakaanza sasa kutulia, kukaa na mipira, kupiga pasi. Na pia ukiangalia sabu ya Kaseke, nayo ilikuja kubadilisha kila kitu katika sehemu ya mwisho ya Yanga kwa maana ya ushambuliaji. Baada ya kutoka Faridi, at least sorry, alivyoingia Kaseke mpira ukaanza kutulia, ukaanza kuona mipango inafanyika, na at least sasa Yanga wakaanza kusogea katika goli la Prison na wakawa wengi.
No.
Lakini pia mafullback wa Yanga leo hawakuwa vizuri sana hata katika kupandisha timu. Kwa sababu tushazoea Yasini unamwona yuko juu, unamwona Kibwana yuko juu anapiga cross, lakini walikuwa hawafiki sana kwa sababu ya aina ya mechi yenyewe, kwa sababu ilikuwa wakienda juu inawekwa mgongoni wakina Sabianka na Na kina Mkopi unaona wanapambana, wanakaa na ile mipira. Kwa hiyo hawakuwa comfortable sana kwa upande wa Prison.
Ndio.
Lakini pongezi sana kwa Ntibazonkiza kwa sababu bado anaendelea kuonyesha impact yake katika Yanga. Mechi ya nne nadhani mfululizo anakuwa na direct impact.
Ya nne.
Ni kitu kizuri sana hasa kwa usajili mpya.
Na ni kweli kabisa, wala sipingani na nyie. Saido Ntibazonkiza ana mwendelezo mzuri sana michuano ya kimataifa, kwa maana akiwa na timu yake ya taifa ya Burundi, mechi za kirafiki, na bila shaka mechi yake ya kirafiki akiwa na Yanga alicheza dhidi ya Singida, alifunga goli, na mechi pia bila shaka iliyopita ya Ihefu alifunga goli, na mechi hii hapa ambayo leo dhidi ya Tanzania Prisons amefunga goli.
Yeah. Ihefu
Kwa hiyo ana mwendelezo mzuri pia wa kuliona goli.
Na sio mwendelezo mzuri tu, angalia aina ya viwanja ambavyo anakutana navyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Hajawahi kugusa uwanja wa Mkapa huyo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu wa takwimu nasubiri sana nimuone Ntibazonkiza akiwa uwanja wa Taifa kwa Mkapa pale, nichukue takwimu zake, kwa sababu kama away na aina zetu za viwanja, pichi sio nzuri, mpira utulii mguuni na ana perform vile pale kwa Mkapa itakuwaje?
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni chaguo zuri na ni usajili mzuri. Niliongea tokea siku ya kwanza, yule anaonyesha thamani ya wachezaji toka nje ya Tanzania. Kwa hiyo
Na bila shaka ameleta kitu ndani ya kikosi cha Yanga. Ndio.
ameleta, kuna kitu ambacho ameongeza. Impact yake imekuwa ni kubwa sana kuanzia mchezo wa kwanza wa kimashindano dhidi ya Dodoma amehusika kwenye magoli. Yaani kuanzia pale alipoingia mpaka hapa alipoishia mchezo huu wa leo, hakuna goli lolote ambalo limefungwa na Yanga alafu akawa hajahusika.
Ndio.
Achana na lile goli la kwanza ambalo Yanga alifunga dhidi ya Dodoma, alikuwa bado hajaingia. Lakini baada tu ya kuingia uwanjani magoli mawili yaliyopatikana kwenye mechi ya Dodoma yote alihusika. Mechi iliyofuata ni ya Ihefu, Yanga alifunga magoli, walifunga magoli matatu. Magoli mawili alikuwepo uwanjani alihusika. Baada ya kutoka pale ulikuwa unaona Yanga alipata goli lingine kupitia kwa Faisal. Kwa hiyo dakika zote ambazo Ntibazonkiza amekuwa uwanjani, magoli yote aliyofungwa na Yanga amehusika moja kwa moja. Labda dakika chache ambazo hajahusika, hakuwa uwanjani ndio umeona kuna goli moja tu ambalo lilifungwa na Faisal. Kwa hiyo muda wote ambao Ntibazonkiza ametumia uwanjani akiwa na Yanga, magoli yote ambayo yamefungwa yeye moja kwa moja amekuwa akihusika.
Basi sawa, Yanga michezo 10, Yanga hivi sasa ukitazama Yanga katika michezo 18 mpaka hivi sasa wana alama zao 44. Simba michezo 15 alama 35. Bado michezo mitatu hapo kuifikia Yanga, kwa maana mitatu, endapo Simba watashinda michezo yote mitatu watakuwa na alama 9 9 jumlisha 35.
yeah.
43, 44.
44 wanakuwa sawa kasoro tofauti ya magoli.
Kwa hiyo bado vita ni kali sana katika mbio ya naam.
Ya, lakini angalia pia michezo ambayo Simba anaenda kukutana nayo. Anaenda kukutana na Namungo ambayo mwalimu ameibadilisha sana mwalimu Morocco, na anaenda kukutana na Azam pia ambayo Lwandamina amekuja nao, tumeanza kuona imebadilika.
Ndio. Kabisa.
Ushindi wa leo Azam ulikuwa ni ushindi wa kibabe, sio ushindi wa kawaida, yani ilikuwa ni vita huko waliko, kwa sababu dakika 88 goli linapatikana, sio kitu kidogo.
Ndio.
Na kama wanaanza kupata confidence hiyo ya kuanza kushinda ugenini, maana yake ndani mpaka labda anakuja kukutana na Simba tayari confidence imeshakuja.
Naam.
Kwa hiyo tutegemea kupata mechi nzuri zaidi katika huo mchezo. Pia ana mechi na nani imebakia?
Nani Simba ana mechi na Dodoma.
Simba na Dodoma away.
Dodoma Jiji bado hajacheza nao.
Dodoma sio wabaya, sio wabaya. Kwa hiyo Simba anatakiwa kushinda vyovyote vile, anatakiwa kushinda. Hatuwezi kusema wako sawa kwa sababu michezo mitatu hajacheza, na michezo mitatu chochote inaweza katokea.
Ndio.
Hakuna mtu alitegemea leo Prison anaweza akamfanya Yanga adondoshe point na Yanga amedondosha point.
Akamzuia Yanga.
Kwa hiyo katika hiyo michezo mitatu iliyobakia chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo mimi kwangu mimi bado siwezi kupiga hizo hesabu. Mimi ninachojua kuna tofauti ya pointi kadhaa kati ya Simba na Yanga.
Sawa, hiyo ni ligi kuu, mechi hiyo ya Yanga, lakini pia tumewagusia Azam pia wakiondoka na ushindi wa goli 1-0. Wagosi wa kaya wao 1-1 na Namungo FC. Ni mwendelezo mzuri kwelikweli wa